Marufuku nne yaliyowahi kuukumba mji mtakatifu wa Makkah katika historia. Janga la virusi vya korona limeonekana kuwa tishio kubwa kwa ibada ya hija mwaka 2020. Hivyo basi, upo uwezekano mkubwa wa ibada hii ya Kiislamu kukosa kutekelezwa mwaka huu 2020. Kutokana na hali hii, wengi wamekuwa wakijiuliza, je, marufuku haya ni ya kwanza kuwahi kutokea katika historia ya mji mtakatifu wa Makkah? Waziri wa usimamizi wa hija na umra nchini Saudia ametoa wito kwa Waislamu wote ulimwenguni kusitisha mipango yao ya safari za hija aidha Makkah kwa ajili ya hija mwaka huu hadi maelezo zaidi yatakapotolewa kuhusiana na athari za virusi vya korona. Kila mwaka takriban mahujaji milioni 2.5 kote ulimwenguni huzuru mji mtakatifu wa Makkah kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija inayotarajiwa kutekelezwa na Waislamu wenye uwezo angalau mara moja katika maisha yao. Hapo awali mnamo mwezi Februari, serikali ya Saudia ilitangaza kusitisha ibada ya Umra ikiwa ni hija ndogo kutokana na virusi vya korona. Kutokana na ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona, utawala pia umeonekana kutilia mkazo suala la kutaka kusitisha ibada ya hija mwaka huu wa 2020 inayotarajiwa kuanza mwishoni mwa mwezi Julai. Hata hivyo, endapo ibada ya hija itaweza kusitishwa mwaka huu, basi fahamu kwamba marufuku haya hayatokuwa ya kwanza kuwahi kutokea Makkah katika historia yake. Yafuatayo ni matukio tofauti. Kuna shambulizi dhidi ya Makkah mnamo mwaka 570. Kiongozi mmoja wa Yemen kwa jina la Abraha al-Ashram alijenga kanisa kubwa katikati mwa mji wa Sana liwe jengo kuu la hija kwa waumini kote ulimwenguni. Ili kutimiza ndoto zake baada ya ujenzi huo, Abraha aliandaa mashambulizi ya kijeshi kwa ajili ya kuangamiza mji wa Makkah na baadaye alazimishe mahujaji kutekeleza ibada zao nchini Yemen. Mwaka mmoja kabla ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad, Abraha alishambulia Hijaz na kutumia jeshi lake kubwa lililoongozana na msafara wa ndovu aliyotaka kuwatumia kuangamiza Al-Kaaba. Lakini kwa maajabu, kama inavyotajwa na imani ya Kiislamu, ndovu waligoma kwenda punde walipokaribia Al-Kaaba. Hofu iliyowakumba wakazi wa mji wa Makkah iliwalazimu kuhamia maeneo ya milimani na kushindwa kutekeleza ibada ya hija mwaka huo. Hata hivyo, jeshi la Abraha liliangamizwa kimuujiza na baadaye hali ikarudi kama kawaida. Kuna mauaji ya mahujaji. Kabla ya mwaka 930, jamii ya Shiite Karmatia walikuwa wakishambulia na kuwaua baadhi ya mahujaji waliokuwa wakielekea mjini Makkah. Hali hii ilisababisha idadi ya mahujaji kupungua kwa kiasi kikubwa ilipofikia mwaka 930 na kulazimu wanazuoni wakubwa wa Kiislamu kutangaza marufuku ya hija mwaka huo kwa sababu za kiusalama. Mwaka huo huo, kiongozi wa Karmatian Abu Tahir al-Janabi alivamia Makkah na kuua maelfu ya mahujaji. Wanahistoria wanafahamisha kwamba baada ya uvamizi huo, kiongozi wa Karmatian alisababisha marufuku ya hija kwa kipindi cha zaidi ya miaka 10. Baadaye wavamizi hao waliiba baadhi ya vitu vya thamani na muhimu kutoka kwenye Al-Kaaba kama vile lango kuu la Kaaba na jiwe maarufu jeusi linalofahamika kama Hajar al-Aswad kama inavyotajwa. Inadaiwa kwamba vitu hivi vilizuiwa na wavamizi kwa miaka 20 na baadaye kurejeshwa tena Makkah baada ya kulipia takriban dinari 120,000 mwaka 952. Kulitokea maambukizi ya magonjwa tofauti. Katika karne 19, maeneo ya karibu na mji wa Makkah kama vile Hijaz yaliwahi kukumbwa na maambukizi ya magonjwa kama vile magonjwa ya tauni, aidha plague, kipindupindu na maradhi ya uti wa mgongo. Magonjwa haya yalisababisha vifo vya watu zaidi ya 800 mwaka 1814 na kusababisha hija kusitishwa mwaka huo. Maradhi mengine yalizidi mwaka 1837 na baadaye mwaka 1892. Hali hii ilisababisha ibada ya hija kusitishwa na madaktari kutoka Misri wakalazimika kujenga makazi ya karantini kwa ajili ya kuuguza mahujaji kwenye njia kuu ya kuelekea mji wa Makkah. Uvamizi wa Al-Kaaba mnamo Novemba 20 mwaka 1979, Juhaiman al-Otaibi aliwahi kuvamia Al-Kaaba wakati wa sala ya asubuhi. Mvamizi huyo aliweka wazi sababu zake za kisiasa zilizompelekea kutekeleza uvamizi huo, ikiwemo kudai kuondolewa kwa utawala wa Saudia wa kifalme, kuvunja mahusiano kati ya Saudia na mataifa ya Magharibi na kufungwa kwa kambi za kijeshi za mataifa ya nje yaliyopo nchini humo. Utawala wa Saudia ulikabiliana na hali hiyo kwa muda wa siku 15 na kufanikiwa kudhibiti tena Al-Kaaba kwa msaada wa wataalamu kutoka nchini Ufaransa.
Baadaye jengo la Al-Kaaba lilifungwa kwa muda wa wiki 2. Wakati wa makabiliano hayo, wanajeshi takriban 127 wa Saudia, wafuasi 117 wa Juhayman pamoja na raia 26 waliuawa. Baadaye Juhayman pamoja na wafuasi wake wapatao 62 walikamatwa na hukumiwa adhabu ya kifo. Historia ya Al-Kaaba kufungwa inaendelea ikiwa mwaka 2020 virusi vya korona ni tishio kwa Al-Kaaba kufungwa kwa mara nyingine. KYATA Online, subscribe chaneli yetu, tuna mengi ya kukuletea.